Mimi nikasema kwamba wakasema Marekani ameomba po, si ndio?
Ndio.
Mimi nikasema huo ni mpango tu wa kujikusanya kupiga hizi wiki hizi siku kadhaa hizi, njia nikwambia simulizi hizi siku tatu hizi ambazo zimepita za kutulia hizi, imeingizwa mizigo ya kutosha pale Israeli.
Ndio. Ndio.
Meli nyingi za Marekani mpaka submarines zimekusanya pale. Wametegua mabomu mengi sana pale Hormuz. Maana Trump ana kiburi, anasema kwamba mimi naweza nikaiondoa Iran kwa siku hii. Na ni kweli, sababu pia akiondoa Iran kwa siku moja atakuwa ameharibu, amefanya mabomu, maangamizi ya halaiki. Na kama superpower, kama kaka wa dunia, ataonekana ni mtu asiyefaa.
Mazefa.
Asiyefaa. Uko na swali gani unataka kuuliza?
Swali langu ambalo nilikuwa nataka niulize ni kuhusiana na Trump. Ukizifuatilia habari na vitu vinavyoendelea, hata comment au labda post anazoweka Trump, ni kama Trump anapigana yeye peke yake na jeshi lake, lakini Marekani haipo pamoja na yeye. Yaani ile nchi yake yenyewe ni kama haipo pamoja na yeye, na ni kama anapigana vita vyenye faida ya kwake mwenyewe, havina faida kwa Marekani. Hili labda tunaweza kulizungumziaje?
Alisema hivi, Wamarekani watakuja kunielewa baadaye. Hiyo ndio kauli. Anasema sasa hivi hawezi kunielewa. Kwa sababu Wamarekani wameshia ile vita vya Iraq
Ndio.
viliwafanya wakapata trauma sana. Sababu wanajeshi wao walikufa, watoto wao kwa vilema na nini. Sasa na pia Trump pia alikuwa ameahidi kwamba hataingiza Marekani katika vita vikubwa. Na kweli amejitahidi, hajaingiza nini?
Sawa sawa.
Jeshi. Anashambulia tu kama mission, kama operation, si vita vikubwa kwa wakati wake, katika ahadi yake.
Okay. Sawa sawa.
Na kwa sababu walizamini sana Ukraine, picha Biden ni moja ambacho wazungu wa Marekani wakutaka sana. Sasa kingine kuna chama cha Democratic ambacho kinapinga siasa nani?
Ndio.
Ya Trump. Sasa hizo ni siasa ili Trump aanguke kwa wabunge na maseneti katika uchaguzi wa mwezi wa 11 ili wafu wamfanyie mwaka huu wamfanyie impeachment, sababu kule maseneta ni miaka miwili.
Okay. Okay. Sawa sawa. Okay. Ni mwaka huu? Okay. Okay.
Sasa Democratic ni wanafiki. Kwa nini wanafiki? Angalia hotuba ya Hillary Clinton. Kwanza tuanze na Obama.
Ndio.
Clinton mwenyewe kwanza, Clinton aliahidi kuishambulia Iran katika hotuba yake ya kampeni ya kuwa rais wa Marekani.
Ndio. Okay. Okay.
Akaja W Bush, ingawa yule ni Republican, ni alishambulia kuipiga nini Iran.
Ndio.
Kama huyu jamaa angekuwa na miaka mingi kama Putin anavyotawala, Bush angevamia nini Iran tena kwa kupeka majeshi, maana Bush alikuwa ni mbabe sana.
Ndio. Iran. Okay.
Akaja huyu Obama ambaye ni Democratic, katika kampeni zake akasema kwamba atahakikisha Iran haitamiliki mabomu ya nini ya nuclear.
Ndio. Nuclear.
Badala yake akashikana Europe wakafanya mambo ya diplomasia, akaipa Iran dola bilioni 150.
Okay.
Na hizo ambao Trump na Netanyahu wanapiga kelele, wanasema kwamba hizo fedha ndio zimeipa Iran nguvu ya kuunda makombora na kurutubisha nuclear.
Okay.
Kwa sema kama Obama ndio ameifanya Iran kuwa strong, hiyo ndio kashfa wako nayo.
Sawa.
Na Biden aliahidi kwenye kampeni zake kwamba atashambulia nini Iran. Hata huyu Clinton kata na Obama, unaona kwenye ule mchakato wake wa kupitishwa na Democratic alisema atamshambulia nani?
Ndio.
Atashambulia nini? Iran.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Tuko pamoja.
Oh, ni Iran alishindana na Trump eh?
Ndio.
Akasema atashambulia nini? Iran. Kwa hiyo hao ni wanafiki. Ni wanafiki. Sasa Trump ametimiza lengo, ule mpango ambao upo. Nikasema kwamba huu mpango ambao Trump anaufanyia kazi unamzidi Trump uwezo pamoja na Netanyahu na marais wa Marekani. Sasa ninavyosema unamzidi uwezo kwa maana yake, kwa maana ipi? Rais wa Marekani haundi sera ya Marekani.
Sawa sawa.
Sera iko tayari, anakuta iko sera. Yeye anatafuta njia au means ya kufanikisha nini? Ile sera.
Sawa sawa.
Maana anawaambia hivi kwamba baadaye mtaelewa. Yaani nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kuna hao marais wanaokuja sometimes wao wanashindwa, zile sera zao ambao wanazitengeneza kwa ajili ya kutimiza mission zinafeli.
Sawa sawa.
Si kwamba wafeli.
Ndio.
Anachakata anasema hapa wakati huu unaona hapa pagumu sana.
Hapa nimeshinda. Ndio.
Hata kama nitakuwa na uwezo wa kupiga lakini nitaonekanaje?
Ndio.
Lakini Trump amekuja ametengeneza sera za kufanikisha mipango.
Ndio. Okay.
Na Trump kwanza ameonekana kwamba ni bairi.
Sawa sawa.
Unajua sasa hivi Trump wameongeza sana soko la ajira Marekani.
Okay.
Unajua Trump sasa hivi amefanya Marekani imekuwa na usalama mkubwa sana. Maana sasa hivi ukionekana wewe ni mtu mjanja mjanja unaondolewa Marekani. Na uhamiaji haramu huko Marekani anapambana nao kila siku.
Okay.
Kuna mambo ambayo uko unayapigia kelele.
Okay. Tumeona sana Watu wa Blacks wakilialia sana.
Hata nchi baadhi ya Europe zinasema tunataka rais kama Trump. Yaani nikwambie kuna watu ambao wanamkubali nani? Trump. Hata wale wafuasi wa Trump wanachochukizwa ni Trump anaahidi kwamba atapigana nini?
Ndio.
Vita. Ila sasa amepigana yeye, anaambia kwamba hii ni operation, ni kwa ajili ya maslahi ya nani? Ya Marekani. Kwa hiyo baadaye mtakuja kunielewa. Kwa mfano Magufuli alikuwa anatuambia kwamba hayati Magufuli, mtakuja sasa hivi mtanielewa, lakini baadaye mtanielewa na mtanikumbuka.
Ndio. Mtanikumbuka. Okay.
Kwa hiyo mimi naona Trump ni mbaya kwa watu wengi, kwa hizi nchi ambazo huenda ni pro Iran na wale ambao wanaichukia tu Marekani.
Ndio.
Lakini na pia kuna Wamarekani wengi wanaomchukia Trump ni Democratic ama wale homosexual, LGBTQ, wale wahamiaji haramu na takataka zingine ambazo ziko kule Marekani.
Okay.
Sababu zile favor wapati, jua Trump Biden alikuwa wale wakimbizi walikuwa wanawapa favor, wanawapa paka wanalipia nini na vitu mbalimbali, bima za afya wakimbizi. Trump ameondoa. Kwa hiyo yale mambo ya bwelele kaongoa.
Okay.
Sasa lazima umchukie mtu unapenda dezo. Sasa kitu ambacho Trump ana watamkumbuka,
Ndio.
watamkumbuka kwa sababu bado niseme hivi kwangu mimi sasa, niongelee kwangu mimi.
Ndio.
Mimi namuona Trump ni mbaya kwa watu kama hiyo types ambayo nimeelezea, lakini Trump ni mzuri kwa Wamarekani wazalendo
Ndio. Wale wenyewe wa nchi yao.
wa nchi yao. Yaani Wamarekani mzalendo ambaye anataka Marekani iweze kudumu katika nguvu, kwamba ile Marekani ya zamani irudi.
Sawa sawa.
Kwa watu hivyo ambao wanakubaliana na hicho kitu, Trump ni mzuri sana kwao na ni mzuri kwa baadaye watapokuwa wamechelewa.
Okay.
Ninavyomuona Trump, sababu mimi Trump namuona kama mzalendo wa Marekani.
Ndio. Sawa sawa.
Naweza kusema kwamba anaweza kawa rais hata wa mwisho wa Marekani mwenye nguvu, mwenye uzalendo mkubwa kwangu mimi.
Okay.
Sababu sasa hivi marais wengi wanapenda sasa kuenenda na kauli za wananchi, upepo wa wananchi.
Okay.
Sasa Trump aende kwa upepo wa wananchi. Trump anaenda kwa maslahi, ana negotiate. Kwa hiyo alivyokuja kwa wewe Mwingereza ni rafiki yangu, mbona bidhaa zangu kwako zina ushuru mkubwa, kwangu hazina ushuru mdogo?
Ndio. Sawa sawa. Mdogo.
Tuweke tukae chini tumalize.
Okay.
Wakakataa, akawapiga tarifu ili warejee katika mazungumzo. Bidhaa za China, Trump aliingia nani huyu Obama aliingia mkataba mbaya sana na China wa bidhaa.
Ndio.
Kwa China inauza sana Marekani kwa ushuru mdogo, lakini China inanunua bidhaa za Marekani kidogo sana kwa ushuru mkubwa.
Okay.
China, Marekani ikipeleka bidhaa kule China zinakuwa na ushuru mkubwa mkubwa, kwa China ni ushuru mdogo.
Mdogo. Mkubwa. Okay. Okay.
Sasa Trump amekataa haya mambo. Sasa Marekani mwenye akili timamu, so, sasa atamuunga Trump na aliwaambia kwamba sasa tufunge mkanda, tuitengeneze Marekani irejee katika nguvu yake zaidi ya awali.
Ndio.
Si kwamba ina nguvu, lakini Marekani inadidimia. Sasa tuishikilie Marekani ipande nini juu. Kwa hiyo na ili ipande juu lazima Marekani irudi katika nguvu ya kushika soko la nishati duniani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pale Kanji, pale Hormuz, Marekani ni moja ya strategy ya kurudisha nguvu yake ya awali ya kushika nishati. Kwa mfano kama sasa hivi naambia nyinyi wote ambao mnahangaika na mafuta ya Hormuz au ile njia ya Hormuz, naambia wazungu, njoo mnunue Marekani, tuna mafuta nini tele.
Okay.
Sasa huu ni mpango ambao Trump anao kwa maslahi ya nchi yake. Ila kwa upande wa dunia sasa simulizi ni mbaya kwa sababu anachukua mafuta ya Venezuela kibabe.
Ndio. Okay.
Ni mbaya kwa sababu anachukua mafuta ya nini? Ya Iran, anataka kuchukua mafuta ya Iran kibabe, na nchi zingine anazikomaa kibabe, anazisqueeze, anazibana.
Kibabe.
Ila kwa wananchi wa wa Marekani ni mtu mzuri. Kwa mfano wewe mwenyewe hapo, rais wako akiwa anaiba ndani, anaficha nje, na rais mwingine anaiba nje, analeta ndani, yupi ambaye utamuunga mkono?
Okay. Ndio. Ndio. Analeta ndani. Okay. Yule wa nje yule plundering hizo.
Lakini wote ni wezi, ila mmoja ni smooth criminal, mwingine ni tapeli.
Ndio. Ndio.
Yeye anaiba wapi?
Okay.
Ndani, anaficha nje, anafaidisha wa nje.
Nje.
Sasa Trump ndio yuko hivyo, yeye anachukua nje, analeta nini?
Okay. Analeta ndani.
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 Tutafanya biashara, naangalia nitapata faida, kama pata faida na kuacha pembeni. Kwa hiyo Trump ni mzuri kwa njia hiyo, ila kwa njia nyingine ni mbaya kulingana na mazingira kama hayo ambayo tunayaweka. Sasa kina issues zingine ambazo ziko hapo sasa.
Ndio.
All in all, Netanyahu na Trump hawaogopi mtu,
Ni kweli.
na mambo yao yameanza kuwa wazi. Netanyahu muda si mrefu huenda, sababu Trump alikuwa amemkataza simuue Araghchi, waziri wa mambo ya nje, na spika wa bunge wa Iran Ghalibaf, sema fanya chochote usiue hao nani, hao watu nimewaandaa kwa ajili ya future baadaye ya Iran.
Ndio. Ndio. Wawili. Okay.
Kuna mmoja aliuawa hapo,
Okay.
Trump akamwambia Israeli, ukiendelea kuua wengine kama hawa, Mr. kuunga mkono katika mambo kaza wa kaza. Kwa Israeli kwa imetii. Kwa hiyo huyu sasa hivi sijui sababu mazungumzo yameisha, sijui kama atatoa kibali cha kuuawa kina Araghchi pamoja na spika wa bunge, lakini sidhani kama anaweza kuwaua sababu wao jamaa kidogo ukiwaua wale utaongea na nani? Sababu jopo kubwa la wanasiasa wale wenye akili wote washafanyaje? Wameuawa. Sasa utaongea na IRGC, mwanajeshi. Mwanajeshi anachoamua ni kupiga mtutu. Yeye angalia hasara ya baada, ila mwanasiasa anaangalia future. Kwa hiyo jamaa wameacha kama kipolo. Kwa hiyo mimi naona kabisa simulizi katika msimamo wangu, siombei mabaya. Na sitaki iwe hivyo. Lakini kwa tathmini ambayo nimeiona hii vita, kama nilivyosema nyuma, Marekani atang'ang'ana na hii vita, hii operation pamoja na Israeli. Kwa sababu wakishindwa kutimiza yale malengo, basi yale regime change yameshindwa. Wakishaanza kunyakua Hormuz na hiyo kisiwa cha Kharg cha mafuta na kuharibu nguvu ya Irani ya kijeshi, watakuwa ni mataifa ambayo ni zoofu. Kwa sawa watakuwa na power yao, lakini watakuwa waheshimiki tena. Watakuwa wakitishia nchi nyingine waweze kupata ile hofu. Kwa sasa hivi ni kufa na kupona. Yaani ukisikia kwamba nzi anaangua kwenye mafuta, ndio hii vita sasa, operation. Kwa hiyo Marekani anapambana kutunza heshima yake. Israeli anapambana kutunza utukufu wake ili atimize njozi ya Greater Israel. Kwa hiyo kama akishindwa kuangusha nguvu ya Iran, nchi nyingi zitasaliti mpango ule. Tuko pamoja mpaka hapo, eh? Kwa sasa hivi narudia kusema Irani itaenda kupoteza. Haijalishi itachukua muda gani. Labda itokee muujiza. Kama nilivyosema kwamba mazungumzo ni haya yataishia tu hewani tu. Na huko nyuma sio kwa kuna mazungumzo siku tatu. Mimi nikasema kwamba wakasema Marekani ameomba po, si ndio? Mimi nikasema huo ni mpango tu wa kujikusanya kupiga. Hizi wiki hizi siku kadhaa hizi njia nikwambia simulizi hizi siku tatu hizi ambazo zimepita za kutulia hizi, imeingizwa mizigo ya kutosha pale Israeli. Meli nyingi za Marekani mpaka submarines zimekusanya pale. Wametegua mabomu mengi sana pale Hormuz. Maana Trump ana kiburi anasema kwamba mimi naweza nikaiondoa Irani kwa siku hii. Na ni kweli, sababu pia akiondoa Irani kwa siku moja atakuwa ameharibu, amefanya maangamizi ya halaiki. Na kama superpower, kama kaka wa dunia, ataonekana ni mtu asiyefaa. Asiyefaa. Kwa nataka atafute njia yoyote ambayo inakuwa ni njia nyepesi. Lakini huo uwezo wako nao. Labda tuombe tu Mungu, kwa sababu imefika wakati wa Marekani kuanguka. Imefika wakati wa Marekani vipi, lakini bado wakati wake hujafika kwa tathmini yangu mwenyewe. Marekani bado hajafika wakati wa kufanyaje? Wa kuanguka. Bado kabisa. Wakati wake utafika, lakini ni wakati ambao haujaja bado. Kuna njozi Marekani lazima itimize. Lazima itimize. Bonzo labda ukaniuliza kwa nini Papa sasa anapambana.
Ndio hilo, lakini kabla hilo swali nilikuwa kwanza na swali lingine. Wakati tupo makini sana kutupia macho Israeli, Irani na Marekani, lakini tunaona Irani yeye ana vita zake pale na Lebanoni, na tunaona kuna Lebanoni nao wanaenda wanajibu kabisa. Hii vita pale yenyewe hasa sasa ikoje? Hii vita ni kweli ni part ya vita ya Irani inayoendelea au hawa nao wana mlengo wao wa kivyao? Tumeona Lebanoni, Israeli wameanza wamepiga, tumeona na Lebanoni nao wamepiga.
Lebanoni kuishambulia Israeli inafungua ukurasa wa Israeli kuendelea kupigana vita. Nikasema ni faida kwa Israeli. Kama Hezbollah wangetulia, wasingejibu mashambulizi, ingekuwa ni mbaya sana kwa Israeli. Lakini Israeli wameapa nani Hezbollah kupigana na Israeli
mpaka mwisho.
Na Hezbollah kwa mujibu wa Umoja wa Ulaya na NATO na Umoja wa Mataifa inachukua kama kikundi cha kigaidi. Na juzi Irani amejichanganya. Irani alisema kwamba yeye hana uhusiano na Hezbollah na Houthi. Kwamba wao wanavyoshambulia Israeli wanashambulia kwa mapenzi yao wenyewe. Sasa juzi kwenye kikao akaingiza demand kwamba Lebanon iwe ndani ya nini? Ya maamuzi ya mazungumzo. Si mbona amechanganya? Sasa Netanyahu akasema, si mnaona? Huyu ni baba msaidia magaidi duniani. Kwa nini anataka Lebanoni iingie katika mazungumzo kwamba tusiweze kuishambulia Lebanoni? Sasa Irani hapo ameshajiwekea taswira mbaya kwamba yeye ndio baba wa nini? Wa Hezbollah. Yeye ndio baba wa nini? Wa Houthi. Lakini sasa hivi Muhusi sasa hivi hana nguvu. Kwa sababu hata yale mabomu ambayo Houthi alikuwa anapiga Israeli picha nyuma, yalikuwa si mabomu ya Wahusi.
Houthi ni kikundi cha wanamgambo, wana bomu la kufika Israeli. Kwa maana Iran ndio ilikuwa inapeleka nini? Mabomu. Ila baada ya Iran kupigana kuingia vitani, Houthi wakakosa makombola.
Sawa sawa.
Unaelewa mpaka hapo eh? Na Hezbollah sasa hivi sijui nao silaha kwa wametunza wapi. Wao wanajitahidi kurusha makombola.
Okay.
Lakini kifupi sawa wamepiga. Angalia leo wamefukuzwa kusini mwa Lebanon. Hezbollah wamefukuzwa.
Ndio.
Israel wamechukua mpaka mto Litani. Wametengeneza buffer zone pale. Kwa hiyo ile eneo wamefukuza mpaka wananchi wa pale. Ile eneo wamelichukua na wamesema hawarudishi. Swali kwako. Kupiga kushambulia Hezbollah, kushambulia Israeli imekuwa faida kwa Lebanoni au hasara kwa Lebanoni?
Maana ni hasara kwa Lebanoni.
Mpaka wengine wachambuzi wengine wanashauri kusema kwamba huenda labda Hezbollah pia kuna majasusi humo wa nani?
Wa Israeli. Kwa hiyo wanawapiga au wamejipiga wenyewe Israeli ili wapate sababu.
Wa Israeli ambao sasa unakuta inachanganya kidogo sababu unapigana afu unapoteza.
Okay.
Unaelewa mpaka hapo?
Ndio.
Unajua iko hivi, kuna hekima moja alisema Yesu. Ukitaka kupigana na mfalme mwenye nguvu, ukigundua jamaa ana nguvu zaidi, andika barua ya nini? Ya amani.
Okay.
Omba mazungumzo. Kaa chini umalize nini? Vita. Maana ukienda kwenye vita unaweza ukapoteza chochote kile na familia na taifa lako. Kwa hiyo mazungumzo yanaweza kukufanya ukapoteza sehemu kidogo ya uchumi wako, lakini ukaokoa uhai wa nini? Wananchi wako. Hebu niambie leo raia wale milioni 1 wa kusini mwa Lebanon wanaenda wapi?
Sawa sawa.
Angalia raia milioni 3 wa Iran walivyo disperse pale Iran. Angalia miundombinu ilivyoangamizwa. Haya, Trump ametishia kuangamiza miundombinu ya raia baada ya mazungumzo kushindwa. Tuchukue basi ile anapiga miundombinu yote ya raia. Ama watakuwa hawana umeme, hawana nishati yoyote, hawana vitu vya uchumi. Ni ukatili mkubwa sana. Lakini mwisho wa siku nani atakuwa ameua wananchi wa Iran?
Okay.
Kwa hiyo sometime mwenye hekima, hata yule Masoud Pezeshkian, yule rais toka mara ya kwanza, yule rais anataka mazungumzo.
Sawa sawa.
Alikuwa yuko tayari kuachia masuala nini ya uranium. Lakini sababu IRGC ndo de facto rule, wana ile itikadi pia. Je, IRGC imeundwa kidini pia.
Ndio.
Hii vita si vya kidini, lakini IRGC wapo kidini.
Kidini.
Maana wao kufa kwao ni kama wanakufa shahidi.
Sawa sawa.
Sawa sawa, lakini huyu Masudi ni mwanasiasa. Yeye aliangalia mbele, anataka mazungumzo zaidi. Hata kubai, sababu leo ukiangalia leo ukiacha ukitoa ile nuclear ukasema mimi sitaki kufanya urutubishaji.
Ndio.
Alafu watakupiga. Sio kukupiga.
Hawezi.
Kwa sababu wataonekana wao ndio washenzi.
Ndio.
Lakini sasa point inayokuja leo umebana hiyo nuclear urutubishi. Maana sasa hivi Iran haiwezi kurutubisha nuclear, ni uongo tu, siasa zile.
Sawa sawa.
Wameshamvunja, wamempiga sana. Kwa mwisho wa siku Iran inapoteza. Kisa kwa sababu ile watu wanaisifia Iran kwamba inasimama kiume, ili inapambana kiume, na kwamba itakuwa ndio kama taswira ya kupigania uhuru ama msimamo thabiti.
Ndio, inapambana.
Ni sawa, ni jambo jema, lakini mwisho wa siku hawa wanaokusifia hawatakuwa pamoja na wewe.
Ndio.
Sababu Irani imezungukwa na Waarabu ambao Waarabu sasa hivi wanasema kwamba Hormuz haipaswi kuwa chini ya mamlaka ya nani? Ya Iran. Na umeungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Umeungwa mkono na Umoja wa Ulaya, ingawa Umoja wa Ulaya leo haumungi sana Marekani, nini NATO imeungi sana Ulaya, lakini juzi wamemungi sana Marekani, wametamka juzi kwamba Hormuz isiamuliwe na nani?
Ndio.
Na Iran. Sasa niambie wewe, umegeukwa na Umoja wa Ulaya, umegeukwa na Umoja wa Waarabu, umegeukwa na NATO na wenye nguvu na G7 kwamba Hormuz isiamuliwe na serikali ya Tehran, iamuliwe na nchi ambazo zimezunguka pale kama Oman, UAE na wale wengine pale. Na Trump akasema mimi pia nitakuwa ni mwamuzi wa Hormuz. Sasa mwisho wa siku utaweza kupigana dunia?
Mataifa ambayo tupo kinyonge, tuseme wananchi ambao tupo huku, ni kama tuna huruma fulani kwa Irani na tunatamani Irani ashinde vita. Ni kwamba kuna kitu tunaona Marekani tumemchoka au kuna nini hasa tunaona tutafaidika iwapo labda Irani atashinda vita zaidi ya Marekani?
Hatutafaidika chochote, kwa sababu Iran haiwezi kushinda vita, sababu vita ni uchumi.
Okay. Sawa sawa.
Utapigana mpaka lini? Mwisho wa siku itokea revolution ndani ya wananchi. Na juzi kidogo wananchi wameanza kuongea tofauti, wanataka chakula, wanataka maji. Wananchi si loyal kwenye njaa. Yaani nikwambie kitu kimoja bwana Simulizi, tukiwekewa vikwazo hapa hakuna kununua wala kuuza.
Ndio. Ndio.
Una mahindi yako kinaweza kuuza, utakula mahindi mpaka uchoke.
Okay.
Alafu mwisho wa siku una mafuta ya kuendesha gari. Mambo ni magumu, njaa, watoto wanalia, uzalendo unatushinda.
Sawa sawa, tunakuwa na kelele sana.
Tutaanza usaliti sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi kweli.
Ndio maana falme za zamani ziko hivi. Sioni mfalme wa hapa Akaja mfalme mwenye nguvu akakushinda, anatawala ile eneo lako, wananchi watalia sana, tumempoteza mfalme wetu Simulizi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Lakini yule mfalme akitenda wema, akazidi wema wako, akawapa uhuru, wakasoma, wakala chakula, wanakusahau.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Mwanadamu anapenda maisha mazuri. Tuko pamoja mpaka hapo?
Tuko pamoja.
Mwanadamu si kustahimili njaa, si mchezo.
Okay.
Sasa ndio maana leo Irani kulingana na uchumi ambao wako nao, kushinda vita hii ni nini? Ngumu. Hata kama tabana, wananchi watakuja kumwangusha baadaye.
Sawa sawa.
Sidhani kama unaweza wakawa wazalendo kwa njaa kwa muda mrefu. Never and ever. Wale ambao wanakuta ni itikadi ya kidini sana, wale watasimama imara, wale ambao ni wafuasi wa IRGC. Lakini kitu kimoja ambacho kiko hivi, IRGC wanatengenezaga maandamano ya uongo ambayo wanaipromote, wanatengenezwa na serikali.
Ndio. Okay. Ndio.
Lakini wale ambao ni wapinzani wa Irani, wale wa serikali ya IRGC, wale wanabanwa.
Ndio. Ndio.
Na wamebanwa vibaya sana, sio na network ile pale.
Okay. Sawa sawa.
Sasa hiyo iko hivyo kisiasa. Si wananchi wote watakuunga nini mkono. Sasa kumbuka ile nyomi imeenda wapi sasa hivi?
Sawa sawa.
Ingawa kuna wengine pia wamejiunga na upande wa IRGC walipoona kwamba bora nchi yao kuliko Marekani.
Marekani.
Si mwisho wa picha. Inakuwa kama Venezuela. Ingawa wanasema kwamba Venezuela Iran si kama Venezuela.
Ndio.
Lakini Venezuela waliangalia mwisho wa picha wakagundua sasa, okay, tumebishana na Marekani miaka mingi. Nani mwenye hasara?
Sisi wenyewe.
Sisi wenye hawezi kuuza nishati kwa amani, umebanwa, maisha ni njaa na kadhalika, watu wamekimbia milioni 20 ndani ya nchi hiyo ya Venezuela.
Ndio.
Kwa mwisho wa siku, kama Marekani itaendelea kukaza, labda itokee vinginevyo, Iran ita collapse, Iran itaachia.
Ndio.
Sasa kwa upande wa swali lako kwamba kwa nini tunakaa wengine tunaionea huruma Iran?
Wengi sana wayaupe yani sana.
Kwa sababu huruma lazima iwepo.
Ndio.
Sababu Irani ni nchi huru, inapaswa ijiamulie maisha yake.
Okay. Sawa sawa.
Ile Hormuz ukiangalia ni ya Irani peke yake. Kwa sababu kuna uchumi, watu wanataka uchumi. Kama leo Kongo ina madini mengi ya Kongo, ndio kiama cha Kongo.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani dunia leo ukiwa na mzigo ndio kiama kwako.
Vinginevyo uwe na jeshi imara kweli kweli.
Ehe. Sasa ndio kiama kwako. Watu wanataka madini. Dunia je kutulia. Miaka yote wafalme walikuwa wanapigania mali. Wafalme wa hapa East Africa miaka hiyo kina Mkwawa, kina Mangi, Mangi Sina, sijui Kibosho na wengine wengineo kule walikuwa wanapigania nini?
Ndio, ndio.
Mali. Wakisema kuna mali sehemu mfano wanaona wanavamia. Ndio dunia ije kubadilika. Sasa Irani lazima ionee huruma. Lakini sisi hapa tunaionea huruma, tuna uwezo wa kuisaidia Iran. Kama Mchina na Russia wanamsaidia kwa siri na wenyewe wanawekewa vikwazo, sisi ni ngumu. Kwa sisi tunaangalia tunani atakayeshinda. Lakini picha inayokuja Irani wakati wa kabla ya vita Hormuz ilikuwa inatumika vizuri.
Ndio.
Sasa kitu ambacho Iran amejichanganya kitu kimoja, alitega mabomu chini kule.
Okay.
Nafikiri alijua baadaye kuna future mbaya kwake.
Ndio.
Kingine Irani kicho kumharibia ambaye anashindwa kutetewa hata na marafiki zake. Slogan yao pamoja na vikundi vyake vile vya proxy kama Hezbollah na Houthi na wanamgambo wa kule wa Iran, wa Iraki, wana slogan ya kuiangamiza Israeli, kwamba waifute katika uso wa nini?
Ndio. Sawa sawa. Mm.
Wa dunia. Sasa kwa picha hiyo Iran inaonekana kama inaendeshwa na watu ambao ni magaidi. Kwa nini uifute nchi ambayo ni halali kupitia sheria za Umoja wa Mataifa?
Okay. Sawa.
Sasa kwa njia hiyo inakosa kuungwa nini mkono na nchi. Kwa hiyo inaishia kuungwa mkono na raia wenye huruma, ama wale ambao ni raia ambao wapo kwa mapenzi ya nini? Ya kidini. Hii ni reality sasa. Marekani na Israel pia wafanye vizuri kwa upande mwingine.
Sawa sawa.
Lakini Israeli pia anakuwa na haki moja ambayo anaitetea kwamba mimi napambana vita hivi nilinde uhai wa taifa langu.
Sawa sawa.
Sasa sawa, na huwezi kumkataza huyo mtu. Na aliwaambia kwenye Umoja wa Mataifa kwamba okay, nyinyi mnasema kwamba ABCD sijui nini mnaongea mambo kama hayo.
Ndio.
Haya, nchi yenu kuna mtu jirani anataka kuiangamiza, nyinyi mtafanyaje? Aliwajengea hoja hiyo. Sasa mimi kama waziri mkuu wa Israel siwezi kuvumilia nchi yangu inaangamizwa, nipo kwa bora ni mwai adui kabla hajaniangamiza, au siwe? Na Marekani pia anasema kwamba amejenga hoja kwamba sasa hivi unajua si hoja si anajenga hoja hivi, Iran ana nyuklia.
Sawa sawa. Ndio.
Juzi ameongea Trump hivi, si mtu wa kumwachia nyuklia huyo, kwa sababu tumeangalia ameshambulia majirani zake kwa makombora ambao hawajamrushia hata nini bastola, alafu ana mpango wa kuifuta Israel na majirani zake.
Ndio. Ndio.
Kwa sisi tunataka tumnyang'anye nguvu ya nini ya nyuklia, asije akaleta madhara makubwa mashariki ya nini ya kati. Hiyo ndio hoja inayojengwa. Lakini sasa ukiangalia jamaa wako zaidi ya nyuklia, kina Trump wana masuala yao mengine ambao wameingia mkataba na Waarabu. Sasa kwa haraka haraka tu bwana Simulizi,
Ndio.
hii vita hii
Ndio.
Imepangwa kuwa hivyo. Kwa Trump na Netanyahu ni watekelezaji wa mchakato wa miaka mingi kabla yao.